Niliona nilivyoshtuka mimi pale pembeni yangu, neno la mwisho niambia yule mtu, naam, sasa mama yako anasikitika na kwa kazi unaoifanya na sisi tumkubalia, na utakapokutana na mama mwambie hivi, nimekutana na sauti inaniambia nimshuhudie Mungu, kamwambie mama yako. Nilipokurupuka pale, nguvu niliyokuwa nayo siku ile, na nasema kila siku kwa sababu ile sehemu kuna sifa za nyoka nyoka vile. Nilivyokuwa siku ile nilivyotoka kwenye ile hali, mimi naamini hata nyoka siku ile mimi ningeweza kumshika, kwa sababu nilikuwa na nguvu ya tofauti. Pale kulikuwa na boti hawajaweka panto, nilikuwa na mtumbwi wa kuvusha, unalipa pesa. Mimi nilikuwa sina pesa, nikaenda tu, wewe mwenye mtumbwi mwenyewe nashangaa, sijui alinionaje. Akaniambia tu wewe ingia, ingia tukuvushe, ingia tukuvushe. Nikavuka nikaenda, nikafika kule nikakutana na ule mado, ule mwanamke yule. Nikamwambia bwana, mimi mambo nimeona huko gerezani ni hivi na huko njiani nimeyakuta haya hivi, lakini mimi bado sijaelewa. Nina wito Mwanza, tuende Mwanza. Ndio hapo sasa tulipoenda Mwanza, narudia. Fika Mwanza pale, ule mwanabinti alipata ujauzito. Alipopata ujauzito tulikuwa kwenye nyumba yetu sisi ya pekee yetu pale. Kule kuna chumba ambacho ndio unaweka ofisi, unaweka maduda yako yale ya kazi. Unaweka maduda yako ya kazi yale pale. Sasa siku hiyo siku huyo huyo ambaye alikuwa ananitokeaga tena akanitokea mimi akasema hivi, kuna ndugu yako anakuja kuua mtu. Sasa wewe tulishakwambia uache hiyo kazi. Sasa utakachokiona usilaumu. Na huyo ndugu yako anakuja kumuua mtu. Huyo mtu anakuja kuuawa ni mtu wa Mungu. Na kuomba tafadhali mkataze asifanye hivyo huyo ndugu yako. Sasa mimi sikujua ni ndugu yangu gani
Na huyo mtu alikuwa anakutokea, alikuwa anaonekana vipi, anazungumza vipi?
yule. Kwa kweli kwa leo hii sita kusema kama yule ilikuwa labda ni malaika. Kwa leo hii sasa nimepata fahamu na kujua yule alikuwa ni malaika, kwa sababu alikuwa ni mweupe mweupe sana, anavaa mavazi meupe sana, afu hukujua nataka nilivyokuambia, na mwezi sengine anachukua mwezi, sengine anachukua ndani ya mwezi kunakuwa na nyota. Nasikia kabisa mimi kwa sasa hivi naamini ni kweli malaika. Mwanzo nilikuwa sijui, nilikuwa naona tu vitu vya ajabu ajabu. Sasa cha ajabu ni kwamba ile ndugu yako anakuja kuua mtu na huyo mtu ni mtu wa Mungu. Mimi nilikuwa niko Bwiru, sehemu inaitwa Bwiru kule karibu na kiwanda kile cha sasa hivi nilikuwa kulikuwa na majarubu analima mpunga zamani. Chuo kile cha maliasili kwa chini kule miaka hiyo. Na niliacha ndo nataka kujenga kiwanda cha bia pindi hicho. Sasa cha ajabu kweli, kesho ajapata siku mbili kuna mtu ni mtoto wa kakangu kabisa. Na mtoto wa kakangu upande wa mama amekuja naye, alikuwa anaitwa Kinyama, ni mganga kweli kweli naye. Nashangaa akaja Mwanza akanitafuta mpaka akanipata nilipokuwa mimi. Sasa usiku mimi nimeonyeshwa mambo haya. Sasa toka siku hiyo nilikuwa nafanya hivi, nikiingia ndani, nikiviona vile vitu, nisikia kama hivi kile nataka kuniruka. Nikamwambia yule dada, funika funika. Nikavifunika. Na ilikuwa mwiko kufunika vile vitu. Nikavifunika. Nikikiona tu kitu nisikia kama vile tu nataka kurukwa na akili. Nikaa kama sitaki hata kuviona. Kweli nikamwona ndugu yangu akaja akaniambia, sijui nimtaje huyo mama,
Yuko hai?
sijui bado yuko hai. Huyo mama alikuwa mke wa mzee fulani hivi, alikuwa spika wa bunge zamani. Huyo mama alikuwa katibu kata Bwiru.
Okay.
Kwa jina alikuwa na jina kama la mamangu anaitwa Scholastica. Sasa kumbe walikuwa nakaa, walikuwa na fitina na mama jirani yake. Kumbe kweli yule bwana ndugu yangu kaitwa ili amuue yule mama. Ndio nikamwambia wewe Kinyama, tulia. Mimi jana kuna mtu amenitokea, ameniambia wewe umekuja, kabla Kinyama hajaniambia kitu chochote. Umekuja kufanya hivi na hivyo, nataka kuua mtu. Hey, nimepewa pesa nyingi. Hey, lazima nije nimmalize yule mtu. Nikamwambia wewe Mungu hataki, kuna vitu vimenitokea vimeniambia hivi na hivi nilikuwa sijajua kabla yako. Alikuwa hataki kuelewa. Nikamwambia kama hutaki kuelewa, mimi kwa ule uoga nilipata msukumo. Kama hataki kuelewa, mimi naenda kusema. Nataka nimjue yule mama. Unanielewa vizuri? Usiende kusema basi naambia kama hutaki niseme haya mavitu yote tuyaache, tu tupeleke kanisani. Mimi nilikuwa Roma. Tupeleke kanisani, mimi mama unayaona naweza nikafa. Kesho yake akaja mzee yule aliniitaga mimi kutoka sehemu fulani Uzinza.
Tulikuwa navuka kama ngafeli mbele kuna sehemu alikuwa anavua kwa kijiweni. Labda kuna mtoto amedondoka kule, ameparalyze. Ameparalyze, kwa hiyo tunamleta kwako wewe Viki mtibu. Mimi nishafunika vile vitu pale. Na nilikuwa na shida na hela. Sasa ndo nikasema hivi, ndio pale nilipoanza kuhisi kweli ni Mungu. Na huyu ni malaika wa Mungu ananifuata. Nikaanza kusema hivi, nilikuwa sijui kusali sana rozari ile, sali baba yetu sijui nini vitu kama hivyo, nifunza Romani. Nikamwambia sawa, nikamwambia sasa, nikaenda pembeni, nikapiga magoti nikasema kama wewe unayekuja unanitokea ni wa Mungu kweli, sasa mimi hiyo hela sitaacha, sawa, umponye wewe. Yule dada aliletwa, ule ndio muujiza wangu wa kwanza niliona mimi mtu akiniuliza wakati naacha uganga. Unajua mimi nilikuwa naomba tu na ule dada tu. Na nashangaa sasa mganga gani huyu? Ule dada alikuwa sijui alimfanya fanya vitu gani. Unajua ndani ya siku tatu ule dada alisema nitembea.
Siku tatu.
Niko nasali sana mahali baba, nasali tu kusali. Ule dada akaamka akatembea, mimi mwenyewe nikajishangaa, sikutumia dawa aina yoyote. Sasa wale wakajua bado ni uganga tu. Sasa ule kinyama alivyorudi sasa akataka kuendelea kazi, mimi nikamwambia naenda twende tukaseme. Nikapeleza, nikajua ule mama babake wa kiroho ni askofu. Renato ndio aliwahi kumfundisha ndoa na kiongozi fulani hivi wa serikali, lakini walitengana. Kwa hiyo anamlea kiroho, alikuwa na nyumba buru kule mwisho, mama alimjengea kabisa, nasikia huyo askofu alimjengea. Nikampata huyo mama, nikaenda nikamwambia askofu, mimi ni hivi ni hivi, nikamshuhudia. Naona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ndio mwanzo wangu wa kwanza kutaka wa kwanza kuacha. Naona hivi na hivi na hivi na hivi, vile vyote nilivyokuwa naviona. Na huyo ndugu yangu kweli kaja, lakini naogopa kusema hili neno, huyu bwana anaweza akafunga. Akasema yule ni mwanangu mimi, na nyinyi mmekuja kutaka kusevu roho zenu kwa Mungu, basi mimi nitawasaidia na haya mambo yote mtaleta hapa tuyaunguze, muyaache. Mimi nikawa niko huru, nikaona ni sawa. Ule ndugu yangu akapeleka baadhi, vingine akupeleka kwa kuwa alikuwa anataka aendelee na mambo yake. Tukaenda hapo Renatus Tubage, kanisa lile la Mwanza, wanafahamu hii ninavyosema, wakiwepo masita waliokuwepo pale mpaka sasa watajua ni mimi, wanafahamu. Vikaunguzwa vile vitu. Sasa nikapewa pewa vile vifaa vya Roman vile, unajua imani tena vile vifaa vya Bikira Maria ni. Sasa nirudi Sunuka kule nilikotoka sasa na huyo mke wangu hapo. Sasa hiki kitu sitokusahau katika maisha yangu, na sijapenda kwa kweli watu wengine wanatumia jina la Mungu lakini mambo wanayoyafanya sio ya kimungu. Nilivyorudi mimi nikiwa na ile nguvu kabisa kusema kwamba mimi hapa mimi basi tena. Sasa wale kule Sunuka hawakulipokea, hawakunipokea. Nilienda Kiromani, wakaona sio kweli, sio kweli, huyu kweli Viki, sio anajua mambo yangu. Huyu anaweza kusema kweli sijui nini. Ah, huyu hapana bwana, sio kweli bwana. Huyu sio kweli. Sasa huyo binti akawa mjamzito. Daktari ambaye alikuwa alishawahi kujifungua mtoto mmoja wa kike. Ndio narudia kwenye ile point, watu wengine wanajifanya watu wa Mungu. Sitomsahau huyu mama na nitamtaja. Sasa daktari mpimaga akamwambia hivi, alishazaa mtoto wa kwanza kwa njia ya operation, ana njia. Hata mimba nyingine itabidi afanywe operation. Sasa tulivyoenda kule, wale mama zake na ule binti wakasema Kaseke ya Blombola kuna mama anaombea watu sana, ni mtu wa Mungu sana, tumpeleke huko. Sasa ule kwake yule atajifungua hata bila operation.
Sawa.
Sasa kitu nilichokienda kukiona kule kwa huyo mama, anaitwa Mama Nyamsimanya. Watu wa Mungu jameni, tufanye kazi ya Mungu kwa Mungu walio wa kweli, kwa matendo yanayotakiwa na kwa utaratibu wa Mungu. Mimi nilikuwa mganga wa kienyeji, mfano natoka hapo kwenye mganga wa kienyeji, naenda kwa mtu wa maombi, nampeleka mwanamke wangu mimi nikiwa na imani kwamba huyu ni mtu wa maombi, lakini nilichokikuta kule, yule mama chumbani kwake kwanza taa izimi,
Sawa.
kitanda chake kinazungukwa na maua. Yule mama ali kitu chochote kinachotoka baharini, iwe samaki iwe dagaa iwe nini, yeye anakula nyama na ndege na majani majani haya ali. Sasa anachokifanya yule mama, anaenda hata huyo mwanamke wangu yule aliyekuwa mjamzito, anaenda nao porini, wanaenda kuchukua madawa, kuchimba madawa, wanakuja huku, anapiga maombi, anamweka mkono tumboni, anasema Mungu anasema huyu atajifungua salama. Mungu anasema huyu atajifungua salama. Mimi hapo ndio niko kwenye sasa kazi sina tena hiyo ya kufanya, niko kwenye ile hofu. Na sasa nakuwa naangalia huyu Mungu gani, mbona yale yale uganga haya? Pale walikuwa wanajaa watu, wanajaa watu, sijui mpaka leo sijui wanajaa watu. Sasa nikasema ngoja tuone. Siku moja nikatokewa tena Na huyo mtu nilikuwa niko kule kule Kaseke, mtoe mke wako pale. Nikaenda, hakuna alinielewa kabisa. Mama mkuu wangu alitaka sijui kunifanya kitu gani, yale unamwabudu yule mama kama ni mtu gani. Mpaka nikamwambia mama, au unafanya tu ya Mungu bwana, mbona unatumia madawa na mimi niko natumia madawa. Sasa matokeo yake ikawaje? Imefikia uchungu. Mungu anasema atajifungua saa 7. Saa 7 ikapita. Mungu anasema atajifungua saa 8. Saa 8 ikapita. Mwisho wake ule mtoto alikosa njia ya kutoka, akapasua mfuko wa uzazi, akatokea kwa nje. Mtoto wa watu akataka kufa yule wa kike. Sasa yule mama anaona hivi kusema nimeshindwa, Mungu wangu, Mungu gani anayeshindwa? Mungu aseme saa 7 saa 8. Kumchukua huyo mtu kumpeleka hospitali ya Maweni, manesi, kuna nesi nilimkuta mimi ni sister. Kwanza watu walisemwa vibaya pale. Madawa yale, kumbe ukiwa pewa madawa ya kienyeji anaonekanaga, kumbe hata hospitalini wale walitumia sana madawa. Kuta mtoto ameshafariki tumboni, ameshapasua hata mfuko. Ule dada akasema hivi, yule mzungu akaniita akaniambia hivi, kwa miaka yangu yote niliyofanya kazi katika hospitali ya unesi sijawahi kuona kwa muda aliokaa mpaka mtoto aanza kubadilika tumboni, akatoka kwenye mfuko, mtu akabaki mzima. Kwa hiyo hapa kuna mkono wa Mungu, inabidi mkamshuhudie Mungu sana. Sasa kile kitendo kile cha yule mama Nyamsimanya, na mimi ndo bado ndo nilikuwa naanza kujikongoja kongoja, nije nimuone huyu Mungu wangu ananiita. We na yeye pale bado anawaweka watu wanamwamini, wanafanya ibada, wanaona kama ndio mtu wa Mungu, maana ndio anachimba madawa. Kile kitendo kile kidogo mpaka leo kinaanza kuniumiza kwa kuwa ile kweli nimeshaifahamu.
Sawa. Nikukumbushe tu wewe ambaye unaendelea kufuatilia, unasikiliza na unatazama, hii ni Promover TV na kipindi hewani ni Ushuhuda. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, alikuwa anaitwa Mganga Kamchape, Vicky Kamchape, lakini kwa sasa anamtumikia Mungu. Ametoka huko na anayo mengi ya kutueleza kuhusu yale ambayo amepitia. Ushuhuda wake bado unaendelea, na japo kwa dakika hizi chache, wakati tunafika mwisho mwisho wa sehemu hii ya msimu huu wa kwanza, nataka tuweze kuendelea hapa kwa dakika hizi chache, alafu tutafunga ili tuweze kutoa nafasi kwa ajili ya msimu mwingine pia tukikutana kwa ajili ya kusikia mengi kutoka kwake. Ushuhuda bado unaendelea. Mtumishi wa Mungu, hebu tuendelee sasa.
Sawa.
Na umeeleza hapo kwamba baada ya kwenda hospitali hapo, mama akawa amesalimika.
Akawa amesalimika na nikashangaa yule sister akasema enda, inabidi muende kamshuhudie Mungu kwa sababu sijawahi kuona hali ikatokea. Lakini mimi binafsi pale nilijua ni Mungu amenisaidia kuhusu mtoto wa watu kubaki hai. Kulitokea na mtafaruku, maisha yakawa magumu sana baada ya mimi kuacha hiyo kazi. Ule mtoto wa kike akaona aina kama mimi nimeacha kazi hawezi kuishi na mimi tena. Hapo sasa ndio nikatafuta njia tena ya kurudi Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, watumishi wa Mungu, nilipofika Dar es Salaam, lengo langu la kuja Dar es Salaam nitafute kazi aina yoyote. Lakini nilipofika mimi Dar es Salaam, nilikuwa namtegemea kama nitafikia kwake, nikakuta kabadilika na maisha ya Dar es Salaam, akawa tofauti ya kutaka kunipokea. Sina kazi tena, mimi nakuwa ni maskini, nakuwa ni mtu wa kubangaiza, kwa kuombaomba. Maisha yakawa magumu. Kwa kweli niliyumba, nikasema kwa nini niliacha kazi yangu? Sasa huyu Mungu yuko wapi? Mbona mimi nahangaika napata shida namna hii? Ikanibidi nikaanza nikakutana Buguruni na mtu ambaye ananifahamu. Akanipa sifa zangu, hapa watu sifa sana ya uganga wangu. Ndo hamu ya mwisho sasa hiyo ya ubishi. Akanipa akapa sifa yangu mimi. Sasa mimi nikaona shida, unajua shida. Unataka kubeba, yani hakuna nini. Bwana mimi na mtu yuko wapi? Yuko Songea. Twende, kwa sababu mimi baba yangu si asili ya huko Songea. Twende huko. Kuna hela nyingi sana unaenda kupata kule. Kwanza kuna kazi yangu, kuna kakangu akaniconnect na watu kule Songea. Ikapatikana kazi kama ile nilikuwa nafanyaga huko ya hela nyingi. Unaona? Nikajisahau. Nikaona niende. Sina hela, sina kazi, sasa nifanye nini mimi? Leo Mungu ameniita mimi nikae tu hivi na nini sijui, yani ama hapana. Sasa huko ndio kidogo nienda kuona mambo mazito. Sasa niko kwenye gari. Nimepakia kabisa gari, nakumbuka ilikuwa ni gari ya Songea, ilikuwa ni nani? Ottawa. Ile Ottawa basi ile.
Okay.
Jamaa kanilipia nauli kabisa, niko kwenye gari ya Ottawa, nilikuwa siti ya mwisho kabisa huko. Siti ya mwisho kwenye kona. Tunafika Iringa.
Kuna nilikuwa nasinzia. Nikasikia ile sauti, hutaki kusikia wewe mgumu, hutaki kusikia wewe mgumu. Nikaisikia kabisa.
Kumbe ilikuwa bado inaendelea kukusemesha kwa wakati wote.
Hutaki kusikia wewe mgumu, hutaki kusikia wewe mgumu. Haufi lakini utakiona. Nashtuka. Ule jamaa nilikuwa naye alikuwa na ile sola ile, tulikuwa sola. Nikagonga sola yake, wewe vipi mbona unaongea peke yako? Hajamaliza kuongea. Ilitoka gari ya Abudi. Ikafika pale pale nilipokuwa nakaa mimi. Ikaja kupiga boom, sio makovu.
Mm.
Na makovu. Ikapiga pale pale ding. Watu waliorushwa huko, waliokufa, vunjika. Mimi nipata tu alama ya donda ile hapa, karuzo hii hapa, vioo vile vyote vikanifunika vile vya nyumba, vile gani vizito vile. Kwanza nilijihisi sio mzima. Nakuja kunitoa pale, naona ananishika mkono ni traffic. Anashusha chini, ananikaisha chini. Gari ya utawa ikapata ajali, ikagongwa na gari ya Abudi ambayo ilikuwa na Mbeya. Nikakaa chini nikaanza kutafakari, ndo yale niliokataa, nikatafakari, nikaisisi. Tasubiria hapa mpaka gari itakapokuja nyingine kuwachukua kupeleka Songea. Toka tujafika Makambako bado. Nikaenda pembeni hivi, nikalazwa kabla ya kupeleka hospitali. Akamwambia wewe utaenda utibiwe kule kule.
Ilikuwa ajali mbaya sana, watu walifariki.
Ilikuwa mbaya sana. Alifariki watu wawili, mwingine alivunjika miguu nini.
Mm.
Sasa nikaenda mpaka vyeti vyangu vyote vya nani mpaka leo mimi navyo vile vya hospitali vya nani vya traffic nini. Pesa ilikuwa na kesi, kwa nadai mpaka nakudai, ndio naelekea sasa. Sasa nifulala mimi pale damu inanitoka. Tena ule ule mtu alitokeaga yule. Safari hii akuja kama vile. Safari hii na kuwa kama mwanaume amevaa kofia ile ya pama na fimbo hivi, anikalia kichwani ananiambia sasa unataka hivi? Wewe unakwambia mshuhudie Mungu. Wewe bado nenda huko huko. Umepona usirudie. Kashtuka, mimi nimepona mimi. Nisirudie, wewe ni nani? Mbona ongea yule trafiki ambaye alinishika mkono yuko hapa ananisikia. Akaniambia hivi, kaka, wewe inabidi kushukuru Mungu sana umepona. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia hivi. Hao watu wenye magari wananufaika kwa ajili ya ajali. Kutoka kwa mimi kwa sijui sheria hiyo. Kwa ajili ya ajali watu wanapata ajali, wanapata wanalipa wao magari, lakini wanaoumia na wakufa hawapati kitu. Mimi nitafungua kesi, namba yangu ni hapa, nitakusaidia wewe upate fidia. Na hii safari yako sio nzuri. Sasa kule wanaisubiria nini nikafanye kazi. Kweli nilienda nikapewa polisi PF3. Nikafika kwenye nyumba ya kule wenyeji wangu, lakini nilikataa kufanya kazi. Nilisema mimi nikifanya kazi nitafanya nini? Nitakufa hapa, kuna matatizo na siwezi tena. Na hapo ningelienda hata kufanya kazi, zile nguvu nilizokuwa nazo huko mwanzoni nilikuwa sina, ningefanya tu vya uongo.
Mm.
Unanielewa?
Sawa.
Sasa mimi ndio nikaona nirudi. Kurudi niko na maisha magumu. Nina maisha magumu magumu. Nikaanza kumuuliza Mungu, hivi kama ni wewe Mungu kweli unaniita mimi nifanye nini? Sijasoma. Ni nani nitamwambia ataweza kunielewa kuhusu hili? Inakuwa aje? Nilikuwa na maisha magumu sana. Sasa nikawa na mpenzi wa kusikiliza kiredio, nilikuwa silali. Sasa nini usiku nilikuwa pesa kusikiliza French Power. French Power ile redio. Nilikuwa nasikiliza kuna kipindi cha Faraja, alikuwa mtangazaji Victor Aaron. Sasa siku hiyo nikasikia jina la Victor Aaron. Sasa ile Aaron ile ninao kichwa, kwa sababu Aaron ni watu wa kule na ule mzee nilikuwa maarufu kule, nilikuwa nafanya uganga Kigoma.
Wapi? Okay.
Nikasema huyu sio Victor mzee Aaron huyu kweli? So yuko kanisani anaongelea mambo ya faraja, ilikuwa inanibariki kidogo ile faraja ile. Lakini nilikuwa nakesha nalia, nasema sasa nitafanya itaishije mimi maisha nini? Ikabidi sana kumtafuta yule Victor. Nikamtafuta Victor, ndugu mtangazaji. Nilipompata Victor, nimefanya kazi kubwa sana kumpata Victor. Siku hiyo nimempata Victor, alikuwa anaenda kurekodi. Alikuwa anaenda kutoa sijui albamu yake, sijui alikuwa anaenda kutoa albamu, kufanya promotion albamu yake, anaenda Mlimani City ashike picha. Hivi ninavyoongea kama Victor ananisikia, ameniona.
Ndi mwimbaji, si ndio?
Ni mwimbaji maarufu Victor Aaron, na ni mtangazaji wa Friends Power. Nilipokutana naye Nikawa mimi ndio Viki. Wewe ni Viki? Eh. Mimi Viki kweli, mwambie Viki Kamchape, sema ndio mimi. Vipi? Mwambie mimi bwana kuna mambo naona, mimi naona Mungu ananitafuta, lakini sijapata sehemu naweza kufundisha vizuri nijue ni kweli ni Mungu. Unaona? Victor akaniambia hivi, panda kwenye gari kwa sababu alikuwa ananifahamu. Nakwenda naenda kushika picha pale, nitakupeleka kwa mchungaji ambaye atakuweka sawa. Akaniingiza kwenye gari Victor, akanipeleka Makongo juu. Sasa angalia Mungu alivyopanga. Nimefika kule Pastor Joshua wote na mke wake. Kwanza Pastor Joshua ni shemeji yangu kwa yule mke wangu wa kwanza yule.
Okay.
Wanafahamu story yangu zote za uganga kule nilikuwa nafanya. Mke wake ananifahamu mimi kwa sababu hata dada yake alikuwa Kongo, nilikuwa naenda namtibia. Ananyelewa kwa pesa nyingi tu, na tulikuwa tunakutana saa nyingine kule. Wakashtuka. Mimi kwanza upande wangu nilikuwa na huyu ni Mungu, kwa sababu anaeleza kwa watu ambao walikuwa wananifahamu wakati niko huko.
Sawa.
Nikawaambia sasa, jamani, mimi kuna haya na haya, mimi nataka nimshuhudie Mungu, nataka nimtumikie Mungu, lakini sijajua nimtumikie Mungu kwa njia ipi. Na ndio swali nilolalo mpaka leo, nimtumikie Mungu kwa njia ipi? Kwa je, Mungu mwenyewe anajua. Sasa kwa kuwa wale walinifahamu na mtu pasta akaniweka pale nianze kuwahudhuria ibada kila siku. Nilikuwa natoka sehemu fulani, natoka uwanja wa Fisi Sunuka, nani huko Manzese, naenda Makongo juu. Sasa unaenda kwenye ibada, ujue utakula nini, ujue huko na kurudi huko kwenye kigesi bubu utakulipia kila siku, utaishije yale mambo. Sasa mimi nikasema mimi nitakomaa hivyo hivyo.
Na ulikuwa hapo ulikuwa umeshabadili dini tayari hapo dhehebu ama?
Sasa nilikuwa bado sijabadili kutoka kwenye Ukristo, sijui kubatizwa nini, bado nilikuwa bado.
Okay.
Sasa naenda sasa kule Makongo. Sasa ikawa sasa nikamwambia siku moja pastor, mimi najua kanisa ni mimi najua anafahamu, siongee vibaya, mchungaji wangu atanisamee tu, ninasema kwanza nampenda naye ananipenda pia. Nikasema baba, mimi naishi kule kuna watu wanajiuza, alafu nyumba nakaa ndio ya watu wale wale, na mimi nikitoka huko kuja kushuhudia, natoka mbali, natembea, nirudi tena pale pale, nakuwa nafanya nini? Inakuwa ipendezi. Kwanza nitoke pale. Najua kanisa inakuwa na taratibu zake, mimi najua hivyo labda.
Ndio.
Sasa alikuja kuangalia mchungaji, kwa kweli alitumia ile undugu, sio uchungaji, kuona kama mimi nilikuwa ni shemeji yake, alafu sitoshi tena ndo hivyo alikuja kuangalia mazingira yakawa mazuri, hawezi kuamua, watumishi wanawekwa na kanisa, akabidi apeleke kamati ya kanisa. Sasa nikawa nashuhudia yale machache, wanarekodi,
Kanisani.
kuna studio ile inarekodi, studio wanarekodi CD zile zinauzwa. Sasa mimi tatokaje pale? Nianze kwenda tena huko, nirudi njaa hapo, na kurudi tena kwenye nyumba hii ambayo niko na hawa watu wanaojiuza hapa hapa, nitafanyaje sasa mimi? Nikamwambia Mungu, tafadhali, mimi hali ya namna hiyo mimi siwezi, kama nashinda kunihamisha hapa kutoka hapa, sasa mimi nitakuwaje? Sasa ni Mungu aina gani mimi namwabudu mimi? Ngoja niache bwana, nitafute njia nyingine. Ndio nikaanza kufuatilia masuala yangu yale ya kulipa fidia ya ajali.
Ajali, okay.
Sasa ikachukua muda sana kwa sababu nilikuwa nafuatilia nilipo na abudi. Kuna process nyingi sana, mara hiki mara hiki, na inatokea nauli ya kwenda Morogoro kwenda kufuatilia, mara sijui judgment copy, sijui kwenda mahakamani, mahakama yenyewe kwa Iringa huko, sijui ikachukua muda, na vile vilivyokuwa kupewa ni vidogo. Sasa nikamwambia Mungu, sasa bwana, hivi vile nilivyovipata hivi ndio navitaka hivi hivi niwe navyo sasa, na wewe unionyeshe pale pa kwenda kukuabudu. Ni vidogo sana, lakini kile nilichokuwa nafanya, kaanza kuchukua nguo za kopesha zile, kile nilichokuwa nakifanya, kwa sababu nilikuwa siendi kanisani, naona kendi sawa. Nikaona ni ile viela nipeleke kwenye kilimo. Nikaanza ni viela, nikalima, nikakodi mashamba Dodoma, nikalima alizeti. Mwaka wa kwanza nimekosa, mwaka wa mvua ikawa nyingi, mwaka wa pili nimekosa, sijachoka vile, wakanionea mwisho huruma wale, wakasema shamba hiyo tu usikodi, lima tu. Sasa hicho cha kuona kutokulelewa, kufundishwa na kuwekwa sawa, kwa sababu mimi pia ni binadamu, nina mwili, unaona, nina mwili, ninahitaji, natamani sana sana sana, nina deni kubwa, nina deni kubwa ya mimi. Ninaamini muonekano wangu tu kwa sasa hivi, hata tu kwa kutembea, mimi ninaamini sina complex, mimi najua kabisa nina ushuhuda mkubwa wa Mungu. Hata kwa muonekano watu wa Kigoma wale akiniona, nina watoto nawafunza, Wako huko wengi, na wengine chatapaka wako Mwanza, bado wanaendelea uganga. Wakiniona mimi, wakinisikia nikisema, hata kwa kuwagusa mkono kwamba jamani ni hivi kweli, kwa sababu hivi wanaweza kuona wanarushwa tu. Ni kweli, watasema basi kumbe kweli njia nzuri ni hii. Nina watu wengi ambao niliwafanyia mambo, wengine ni wakubwa tu, wakiona kumbe kweli njia hii mpaka Vikia anasema hivi, njia ni hii. Nilimwambia mchungaji wangu, mimi nachohitaji tu nifike Mwanza niwafuate wale watoto niwaambie, nifike Kigoma niwaambie wale watu haya sio njia, njia ni hii. Sasa wengi unajua tunaharibu ushuhuda wa Mungu, na mengi ambayo mimi najua Mungu atatumika kwa ajili yangu mimi nilionao, atanifunulia mwenyewe pale atakapohitaji ya kuweza kuwafundisha watu na kuwakanya watu, kuongoza. Sasa watu wengi tunakuwa tunahofia. Nilipokuwa naenda mimi kanisani kule, nilikuwa naona hata aibu kusema nina njaa tena nile nini? Maana mtu anaweza kusaidia leo, utakupa 200 ya kula. Sasa kile ulichonacho wewe kikawa kina thamani, ule ushuhuda wako ukawa una thamani kwa sababu una shida. Wanajua huyu hajaja kushuhudia, hajaja kufanyia Mungu, hajasindikizwa na Mungu kuja kufanya haya, lakini huyu amekuja kwa ajili ya shida zake. Na wakati nimeacha shughuli zangu zile ambazo ni za kishetani, zilikuwa zinanipa pesa, zilikuwa zinanipa maisha, kwa mimi mwenyewe binafsi kama Viki nilivyo wa nje, nisingekubali kabisa kabisa kuacha maisha ya raha, kuacha maisha ya starehe. Nilikuwa na wanawake nilizaa na watu wakubwa, watu wanawake wangu nikitaja wengine ni marehemu waliolewa na kina Manza Stone na watoto huko. Nimezaa na wanawake ambao ni nasio kidunia na wa matawi ya juu, kwa sababu nilikuwa na maisha ya juu, wananifahamu ninavyoongea, Kigoma wakiona nasema Viki huyu kweli wanajua maisha yangu. Sasa leo unarudi kwa Mungu, unaenda kanisani, unarudi una pa kulala, unarudi una njaa. Na mimi umri wangu nilionao na mke na kitoto soma. Sasa nabaki na Mungu wangu, sasa namshikilia Mungu wangu. Sasa namuuliza Mungu, je, ni vibaya mimi kukushuhudia? Kazi nilileta mimi hapa duniani ni ile ya kamchape ambako ulikonitoa, uliona hapana. Kazi nzema si ya kukushuhudia. Nabaki na moja, nabaki nasema sitaki kufa kabla sijafanya hata kitu chochote kile cha kumpendeza Mungu. Na katika hilo ni kushuhudia, kushuhudia kwa ukweli, sio kwa shinikizo, sio kwa papara. Ninaamini nina mengi ndani mwangu, maana nilipokuwa mganga walikuja watu wa kila aina, walikuja hata watumishi, ninasema walikuja, walikuja watu wako makanisani kabisa.
Mtumishi wa Mungu.
Unamwona mtu uko kanisani lakini anakuja anajificha, anakuja. Sasa maana yake nini? Nimeona mimi kwa kupitia hayo yote ambayo niliyoyaona, na sikuhubiriwa na mtu na sikuitwa na mtu, na kwa shinikizo na kwa naweza kusema ingekuwa ni binadamu, kwa vitisho vikubwa nimesalenda na vitisho vizuri vya Mungu, ninajua Mungu ananitaka. Sasa sitaki kufa mimi sijashuhudia, sijawaambia. Kwanza hapa nashukuru watakapokea, ninajua nimefanya kazi. Wapo ambao nilishuhudia sehemu walisikia ile CD, nilichoona cha ajabu, ile CD nilirekodi, sikushuhudia parefu, nilishuhudia kidogo tu, lakini cha ajabu wananipigia simu, wanataka mimi nile nikawafanyia uganga. Sasa mimi natoka kushuhudia, unasikia CD waliorekodi huko, unayasikia, alafu tena wewe unanipigia simu, maanake ulivyosikia ile CD, na maana wewe ni wa kanisani. Kwa nini tena wewe uniite mimi niende kufanyia wewe uganga? Na mimi niko katika kipindi kigumu, sidhani kama wataniangusha kuhusu ile. Kwa hiyo namwambia Mungu hivi, huyu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, mimi ni batizo wa Roman Catholic. Mstari wangu kama sio sahihi, ambao yeye anataka niwe sahihi, afanye yeye. Lakini na tamaa sana ya kuweza kufanya ya Mungu na kuyafanya ya Mungu, mkate isiwe tatizo ya kufifiza ushuhuda wa Mungu. Nimepita mwingi, nimeona mengi, nimejifunza mengi, na kwa namwambia Mungu saa zingine nasema labda Mungu umri bado, lakini umri unaenda. Ni umri mzuri wa kuweza kumshuhudia, kumfanyia kazi yake. Je, anasubiri lini? Atajua yeye. Leo niko hapa Promover. Nimepiga Promover. Mimi ninaamini kwa sababu nilikuwa Mungu nionyeshe ni wapi.
Nilikuwa siendi hata kanisani, nilikuwa nasali tu ndani kwangu nasali, lakini sio vizuri pia. Lakini nilikutana na dada katika mazingira ya Ujoma Jones ya ziki. Aliniona kama mimi sikupaswa kuwa na ziki. Yeye aliniona kama sikupaswa kuwa na ziki, akaniambia nakutafutia namba hii, nenda Promover. Nikamwambia bwana, si ndio wale wale, mimi naweza nikaenda kule. Nilisema Mungu anisamehe, sitaki. Nilikuwa na sita, uliona nilikuwa nakwepa, nilikwepa sana, lakini nilikaa ndani nikamuuliza Mungu, na ninaamini mpaka kufika hapa ni Mungu, mpaka kuyasema haya ni Mungu. Nimekaa nayo muda, mimi ninaamini hivyo. Sasa namalizia kusema yako mengi niliyoyafanya, lakini kwa leo namwambia Mungu hivi, ujumbe huu ufike kwa watu wako, na kama kuna maswali ya maana, sio ya kunirudisha tena kule, wao waniulize tu.
Naam. Amen.
Lakini leo niko hapa ni kwa ajili ya Mungu kuyasema yale ya Mungu, na ninaamini yako mengi na watu wa Mungu wazidi kuniombea, kwa sababu kila ninachokifanya, njia zangu sasa hivi sio nzuri, kila ninachokifanya, na kama kuna mtu akuweza kunishauri na kuniongoza kuniambia hiki ndio natakiwa ufanye, aniambie, maanake sasa naona ninayumba, lakini bado nang'ang'ana na Mungu wangu, lakini bado nauliza ni wapi pa kwenda kumwabudu Mungu, hapa kwa kunipangia yeye.
Sawa sawa. Na unasema kwamba kuna mchungaji ambaye mchungaji wako huko, yeye alikupatia mwongozo gani, labda kitu gani hasa katika masuala ya kiroho mpaka sasa, kwa hatua ipi?
Sitomlaumu mchungaji wangu, inawezekana kosa ni la kwangu, labda kwa ajili ya uchanga. Mimi baada ya kuona kwamba nilijihesabu kama hawanijali, nilijihesabu hivyo kipindi hicho, bana, hawa hawanijali nini? Basi. Lakini mchungaji wangu ana upendo sana na mimi, maana huwa ananitumia hata voice, anazidi kunihubiri hata mimi kwa mtandao, ananitumia ushuhuda, ananitumia voice ya neno la Mungu, tunawasiliana. Lakini mimi ndio nasema nahitaji ushauri. Sijawa naye karibu kusema niende tu kwa mchungaji toka lile tukio la kuona kwamba mimi bado naenda kushuhudia, bado nakaa huko huko, anitoi hapo, mimi niko hivyo hivyo, naona labda ni uchanga. Ila tu ni kwamba nawasiliana na mchungaji wangu, ila tu kanisani bado ni kwa siendi.
Okay. Ulisema kwamba shauku yako kubwa ni kutamani watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi, ukiwapeleka kuwafundisha uganga ama masuala ya kishirikina, wote wapate ujumbe kwamba tayari wewe umetoka kule na sasa hivi una maisha mengine kabisa pamoja na wewe.
Yeah. Yes. Yeah.
Natamani uzungumze na huyu mtu mmoja, watu wa Kigoma, watu wa wapi, popote pale ambapo wamewahi kukushuhudia wewe katika masuala ya uganga. Natamani uzungumze nao uweze kuwaeleza, kuwapatia hata ujumbe ambao utaonesha kweli kwamba wewe umetoka sasa kule na sasa hivi wewe ni mali ya Kristo.
Iko hivi. Ninayekuja kumshuhudia ni Mungu asiziakiwa. Na sidhani kama kuna mwandishi yeyote hapa kati yenu alinifuata mimi akaniambia, Victor, chukua hela hii nenda kashuhudie. Hakuna. Ninaamini ninachokiongea, nilimwomba Mungu anipe ujasiri wa kukisema hiki. Kuna roho za shetani zitakataa, zitasema hapana, huyo bado njaa. Nishasikiaga. Kuna roho zingine za kishetani zitasema, huyu anayekisio kweli hawezi kuacha. Mimi nachokisema hivi, mimi sijaacha uganga kwa mimi kutaka, na nashukuru yule aliyefanya bidii kuniachisha mimi uganga. Ninaamini ni Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu anayetaka shida. Ninachokisema, kama hakuna mtu atakayeamini au anayesema, mimi ninasema kwa ajili ya Mungu wangu, kwa ajili ya maisha yangu mimi ya baadaye. Wapo wakina Kalekwa wako Mwanza nasikia, wapo wengi wakina Kashindi wako kuma Kigoma. Kama watapata ujumbe huu, kama watanisikia watu wa Sunuka, watu wa Karago, watu wa Mwanza, kama wataniona na kunisikia mimi, hebu waniangalie nilivyo. Kwa muonekano ni tofauti na jinsi nilivyokuwa niko kule kwenye uganga, na ndio nilikuwa napata pesa nyingi, lakini nina amani.
Nina amani kwa sababu kwenye uganga nilikuwa nafanya mambo mengi ambayo wakati mwingine nilikuwa nanipa mashaka hata ya maisha. Nina amani ya moyo, ninaridhika na hali yangu kwa kuwa nina amani na Mungu wangu. Ni kwamba huyu Mungu ninayemwabudu, ninayemshuhudia, sio Mungu wa kuziakiwa. Itakuwa ni heri kwa yule atakayepokea hayo ninayoyasema. Mimi uganga ni historia, na kwanza nishausahau, na sijui. Na kama mtu anataka eti bado unataka kung'ang'ania kuhusu uganga, labda tu niingie na shetani na kusema kwamba eti nikulie hela, unitumie hela yako nile, nikakwambia nenda kanisani. Lakini ukweli ni kwamba mimi si mambo ya uganga, na mimi tofauti na ni muda. Na mpaka kuja kushuhudia leo, si kwamba ni jana. Hapana, ni muda mrefu nimeacha.
Muda mrefu. Na vile vitu vizimba mambo gani?
Asina kitu chochote wala sitaki kujua, vyote ishapigwa moto, vyote ishaunguzwa. Na kama umesikia vilianzia toka kule Mwanza, nilikuwa kanisani. Hivi vingine nilikuwa nasema nataka niende huko nianze tena, ni vile vya kutafuta viwili vitatu. Lakini siko tena kwenye maisha hayo. Kwanza sitaki na sitaki kusikia habari ya mganga. Huyu niambia habari ya mganga, mimi najua mganga triki zake zote, njia zake zote za kweli za uongo, mimi najua. Na ninajua mimi ninavyoongea kuna waganga wananisikia, basi wanitafute. Na kama kuna wachawi ambao ni wafanyia huko ni wapiga na bado wana uchawi wao, waje nitafute. Sasa hivi ndo zaidi, na kwa sababu naamini aliyenitoa kule ni zaidi, amenitoa kwa nguvu zote. Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta sigara. Kwa mtu kwanza kusikia TVK au wengine waamini ni miaka, na hakuna kitu kigumu kama kutoka kwenye pombe, kutoka kwenye sigara. Wengine wanasema dawa sijui nini, lakini huyu huyu aliyeniita mimi ameniachisha na afya yangu, narudi katika hali ya usalama na ninatembea kwa amani, ishi kwa amani, si kwa kulipwa fedha kusema kama nimekuja kushuhudia, hapana, bali nilikuwa natafuta njia na bado natafuta njia, natamani kumtumikia Mungu wangu. Masuala ya uganga yale akina Kaleko ananisikia, mambo mengine yako ananisikia, mimi ndio niliwafundisha, mimi ndio nilikuwa kioo kwao, na bado sifa yangu anayo mpaka hivi leo. Kuna vyumba huko vile chumba cha Vikii Makaa Matongo huko ni chumba cha Vikii. Kwa hiyo sasa hayo mambo jamani tuachane nayo, kwa sababu hayo ni mambo ya muda tu. Na kitu chote cha dawa cha uganga kinakwenda kinakuwa na muda wake kufika na kuisha. Mimi Vikii binafsi ninasema mimi siko tena huko na sitaki.
Kuna wengine wakisikia hivi bado wanatamani kuingia kwenye uganga, wengine wanatamani kuwatafuta waganga wa kienyeji kuwasaidia mambo fulani, mambo yao yamekwama kabisa. Wewe unawaambia nini wale watu ambao wanawategemea waganga?
Hakuna kitu chochote endelevu kutoka kwa mganga. Sijui kama naeleweka. Hakuna kitu chochote kitakuwa endelevu kama kitakuwa na uganga. Kitu endelevu ni kile chenye baraka ya Mungu. Kitu cha uganga kina mipaka na limiti, kina mipaka yake, na mipaka yake huwa mibaya. Sijui kama naeleweka. Mipaka yake huwa mbaya. Kama ukitafuta pesa kwa njia ya uganga utafirisika tena vibaya mno. Unanielewa? Ukitafuta mfano nyota ya kujulikana sana kwa njia ya uganga, nyota yako itakufifia na ni kifo, kwa sababu kuna mikataba. Masuala ya uganga ili uweze kufanikiwa utotoka bure, upati bure, kuna mikataba. Mimi kutoka kule mpaka leo niko hai. Na mwana sana nao mengi, nimepita mitihani mingi sana ya ugomvi na shetani, na bila kama sio Mungu alikuwa ananiita kweli, mimi ningekuwa nishakufa. Kwa sababu au utajiri wa uganga ni wa mikataba, nyota ya uganga ni ya mikataba, na pale mikataba itakapokomea maamusho wake huwa mbaya, kama sio kufilisika ni kifo. Kwa hiyo amani iliyo njema na utulio mzuri ni kwa Mungu tu. Si ni kweli ni hivyo. Hakuna aliyezaliwa kutoka tumboni kwa mamake akawa mganga. Kwa hiyo kuzuri kwa Mungu. Na ndio maana narudia kusema kwa mtu atakayeniona kama hivi ananiona Promover, wakiniona watawapigia simu. Mimi sitaki mtu anisumbue, watawapigia simu. Wataambia ule ni Vikii kweli? Ni mimi Vikii Kamchape, Baba Roda, Baba Paul, ndio mimi. Mume wa marehemu Janine, ndio mimi. Niko Dar es Salaam, naendelea kupambana na maisha yangu huku nikimtegemea Mungu, na bado namuuliza Mungu anataka nifanye nini?
Amina, amina. Sawa, tukimalizia hapo, maana kama ambavyo tumeeleza kwamba yako mengi na hatutaweza kuyamaliza kwa leo kulingana na muda wetu hapa.
Yeah.
Tutakuwa na wakati mwingine ambapo tutasikia mengi kutoka kwako, lakini tumalize hapa kwamba upo Dar kwa sasa na unaendelea kutafuta uso wa Mungu, unaendelea pia kumsihi Mungu afanye jambo kwa ajili ya aliyekuita, yani akuoneshe wamekuita wapi na ukafanye nini. Hebu tupatie tu kidogo picha ya maisha yako kwa sasa, unapatikana wapi na unaendelea na shughuli gani hasa?
Mimi bwana napatikana Magomeni mpakani. Kwa sasa hivi mimi mara nyingi huwa nakopesha nguo zile, vile vitenge vile vya Kigoma, nakuwa nakopesha kwa watu, kwa walimu, watendaji, watu wa serikalini. Lakini nimekwama kwa sasa hivi kwa sababu sina mtaji. Nimelima shamba sehemu fulani inaitwa Maktupa Dodoma, ni Mpwapwa. Ile shamba kama nilivyosema nimelima ni mwaka wa tatu sijapata kitu chochote. Mwaka huu kidogo ndio vializeti vimetoka na bado mwezi wake wa kuweza kuvuna. Na hata ukivuna sio kwamba unauza hapo hapo, unasubiria tena ile bei.
Kweli.
Kwa hiyo kwa sababu mimi maisha yangu namtegemea Mungu, nakuwa natengeneza zile bahasha zile bahasha, napata makaratasi. Sasa hivi ghafi ndio nakuwa na mtaji unakuwa mpungufu, tengeneza bahasha zile za kuuzia dawa mafamasi, zile bahasha wanauzia chips zile, huwa nakuwa natengeneza hivyo hivyo kidogo na lakini mategemeo yangu makubwa sana ni kwamba kama nitavuna, kama Mungu ataniona, na mwambia Mungu kuna kweli anione tu, kwamba kwa pamoja na kwamba shamba ni kadogo, anione tu nipate vializeti kubwa, nipate mtaji wa vitenge. Kwenye vitenge kule kukopesha kidogo naanzaga kuwa na balance. Lakini sasa malengo yangu na fikira zangu zote ni kwenye shamba. Hivi mwezi wa 6 huu mwezi tunaokuja nao, kwa sababu kule kwenye shamba nilitupa na mahindi, nashindwa hata kwenda Dodoma kwa sababu mahindi imeshakauka. Wasipendi kununua chakula, inanisaidia pia. Nashindwa hata kwenda kule Dodoma sababu nimekwama hata ile nauli kwenda Dodoma kutoa haya mahindi. Lakini alizeti mwezi wa 6. Sasa hivi ile makaratasi. Kwa karatasi zile ndio bahasha, kununua makaratasi yangu ndio mabahasha, na oda sehemu fulani napeleka. Namshukuru Mungu na nakula. Namshukuru Mungu. Nilikuwa na wakati nilipotaka vile vipesa vya bima, ninunua pikipiki, lakini ninunua mkononi kwa mtu. Sasa ile pikipiki kwa sasa hivi nimeipaki kwa sababu haiko sawa. Kuna marekebisho, tanki imeoza. Kwa hiyo navucha mafuta. Kwa hiyo na tanki yenyewe 70,000 sasa hivi. Kwa hiyo vyote hivyo ingelikuwa kama ile iko kwenye hoda kidogo, ungewapa watu wanaendesha bodaboda, pamoja na kwamba bodaboda inatakiwa mwenyewe kuliko kumpa mtu. Watu wanakuwa wakati mwingine hata marejesho inakuwa ni shida mpaka mtafutane. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu niko hapo Magomeni mpakani, sana nategemea makaratasi, na siku moja kwangu nikipusha siku moja kwangu inakuwa ni shida, kwa sababu ni maisha ya kusema utoke upate hela ya kula, usipotoka ndio hivyo unakuwa naishi bila akiba. Lakini lengo na mategemeo yangu makubwa sana, namwambia Mungu afanye muujiza kwenye zile alizeti, at least tu zitoke tu, at least tu za kuonekana, ili nipate mtaji.
Amina.
Manake simtegemee mwanadamu. Mtegemee mwanadamu analaaniwa, na mwanadamu atakuchoka, msaada wake unakuwa na mwisho. Mungu mwenyewe ana njia zake, ana rasilimali watu, ana madini, ana dhahabu, ana fedha, anasema. Sasa Yesu ndiye aliniita mimi. Sasa kwa nini? Na wakati mwingine nakuwa najiuliza, au muda bado Mungu? Au muda bado, lakini mbona umri wangu unaenda? Sasa kama ni hekima, si unitengeneze? Nifanye nini? Ndio swali langu. Unataka nifanye nini? Kwa hiyo
Familia.
nina sana na mtoto wangu wa kwanza ni sana huyo mwanamke ambaye ni ndugu wa mchungaji yule, yuko Marekani huko, lakini ndio hivyo mawasiliano yanakuwa sio mazuri, ndio hayo hayo naye mle ulevi. Namuomba Mungu dhambi yangu iwe yangu mimi mwenyewe, tufanao mimi sio kwa watoto wangu. Mungu anisamee kuhusu hilo, kabisa nitakasa takasa na familia yangu. Na wa kike naye yuko hapo anajitegemea, ndio kama hivyo, naye anabangaiza bangaiza. Kitoto kiko darasa la pili sasa hivi. Hicho ndio ninachosema, la sitaki kufa bila kukiachia hichi, ile kumjua Mungu tu, kijue njia tu nzuri ya Mungu.
Kinaita Samuel. Nimpa Samuel jina hiyo ni kwa sababu kipindi niko kule kanisani kule, naenda kule kanisani, ndio mama niliyokuwa naye, sio kama nilimuoa na nafikiri kama tenda sawa, ninataka niwe naye pamoja tu ili aokoke. Ndio alimzaa yule. Sasa nikawa namuuliza Mungu, huyu ni mtoto nimemzaa, nimeshaacha uganga. Kama nimeshamzaa mtoto nimeshaacha uganga, ataitwa nani? Nikanijia Samueli. Kwa hiyo mimi ukifika pale utasema baba kwa baba Samueli, baba Samueli. Huyo ndio mtoto nimwacha mimi baada ya kuacha uganga.
Amina.
Yeah.
Sawa. Mtazamaji pamoja na wewe ambaye unasikiliza Promover TV popote pale ulipo, sauti inapokufikia kwa njia yoyote ile, ni kushukuru sana kwa muda wako na kwa kufuatilia ushuhuda huu. Sio kwamba umeisha, bado unaendelea. Yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwa rafiki yetu hapa, na kuna vitu vingi ambavyo tumeanza ni kama msingi kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, tutakuwa na mwendelezo tuweze kufahamu mengine mengi ambayo hajayasema, lakini pia mengine yatokanayo na hii hatua ya kwanza tu kushuhudia. Alitutafuta na akasema kwamba kabisa amepata amani ya kuweza kushuhudia kupitia Promover TV kile ambacho amepitia na kile ambacho anatamani kukifanya. Tumemsikia kwa undani hapa. Anahitaji mtaji zaidi, lakini pia anahitaji huyu Mungu aliyemuita amuoneshe kitu gani hasa anatakiwa kukifanya, kitu ambacho bila wasiwasi kabisa, kwa uhakika kabisa ni kwamba wewe una pamoja na mimi hapa tunatakiwa tuendelee kumwombea kwa ajili ya hiki ambacho kiko ndani yake, ili Mungu aendelee kuendelea kumtumia zaidi katika kile ambacho ni kusudi lake. Kwa hiyo nikushukuru sana sana kwa muda wako, na inabidi tuishie hapa kwa leo, lakini kutakuwa na mwendelezo mwingine na tegemea kwamba tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengine mengi kutoka kwake, lakini kwa msimu huu wa kwanza inabidi tuweke nukta hapo kwa siku ya leo. Nikushukuru sana, lakini kwa sasa natamani niweze kumpatia nafasi wewe ambaye unatamani kumshauri, unatamani kuweza kufanya jambo lolote kutokana na kile ambacho amekisema. Sisi binafsi kama Promover TV tutaendelea kuzungumza naye na tutakupatia mrejesho baadaye kwenye kipindi kinachofuata. Lakini wewe ambaye unataka kuzungumza naye pia unaweza ukazungumza naye moja kwa moja, alafu tukapata huo mrejesho wakati mwingine ambapo tutakutana. Kumbuka ushuhuda huu unaupata, tumefanikiwa kurekodi ikiwa ni mwezi wa 5 mwaka 2022, yani Mei 2022. Tupatie mawasiliano kwa watu ambao wanahitaji kuzungumza na wewe kwa chochote lolote, alafu itakuwa vizuri.
Mimi nina namba yangu ya simu ni 0 Tigo 0719 58 93 99, 0719 58 93 99. Alafu na namba tena ya Halotel 0622 220 190, 0622 220 190.
Amina. Haya basi, tukushukuru sana, na wakati mwingine najua tutakutana kwa ajili ya kufanya mwendelezo zaidi.
Amina.
Amina. Na kufikia hapo ndio tamati kabisa, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, na ametoa mawasiliano hapo. Kama kuna changamoto ya kumfikia, ukitupata Promover TV utakuwa umempata ndugu yetu hapa na hakuna kitu kitakachoharibika. Nikukumbushe pia, kama na wewe una ushuhuda ama una ndugu ambaye unamfahamu ana ushuhuda, ana chochote chenye utukufu kwa Mungu kwa ajili ya kushuhudia, usisite kututafuta katika mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyataja mara zote, ambayo ni kujumlisha 25578407462 au kujumlisha 557662943335. Hizo ndo namba zetu za simu ambazo ukitumia hizo umetupata. Ubarikiwe sana. Pia nikukumbushe kusambaza ushuhuda huu kwa wengine kadri uwezavyo. Share link hii kwa watu wengine ili na wao waweze kupata hiki ambacho umekipata. Lakini pia nikukumbushe kwamba iwapo utataka kurudia ushuhuda huu, kuupload upya kwenye channel yako ya YouTube ama kurusha kwenye redio ama kwenye TV, tafadhali tuwasiliane kwanza. Usichukue tu na ukaanza kurusha moja kwa moja, hebu wasiliana nasi kwanza kama unataka kuufanya hivyo upya kama sisi tulivyofanya.
Lakini kama ni kusambaza tu link kama link kutoka Promover TV, ruhusa kabisa. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Nashukuru sana mwalimu, unaweza ukaniita hivyo. Darasa letu leo tunalifunga hapo, lakini endelea kufuatilia ili uendelee kufahamu mambo mengine mengi. Yule ambaye ni director, yani kiongozi wa picha pamoja na sauti, anaitwa Eric Audax. Nikuombe basi, kama una swali litunze. Kama una chochote ambacho unatamani kukisema na unaona hatujakigusia kwenye huu ushuhuda, wewe tunza tu kwenye mwendelezo. Tutakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi zaidi na yatajibu maswali mengine mengi zaidi katika mwendelezo wa ushuhuda huu. Lakini kwa leo tunaweka nukta hapo. Tukutane wakati mwingine. Uwe na siku njema kwa leo. Bye bye. Shalom shalom.